Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mume wa ZARI the Boss Lady Shakib pamoja na menyu hapa ambayo ZARI the Boss Lady bwana ndo anakuwa anamwandalia mwanaume wake. Kiukweli watu wengi sana wameweza kumsifia mpaka wengine wanakataa kwamba bwana hiki chakula hajakipika ZARI the Boss Lady. Huu sio mkono wa ZARI the Boss Lady. Jinsi ambavyo chakula kimenyoka, jinsi ambavyo chakula kiko safi. So Shakibu watu wanasema atanenepa sana kwa ZARI the Boss Lady kwa sababu ni mwanamke ambaye yuko vizuri jikoni, si mtu wa kununua nunua chakula ambacho kimeshafungashwa. Kama ambavyo Esma Platnumz alisema kwamba Zuchu anapenda sana vyakula vya kufungashiwa. Yeye bwana waga hapendi kupika, unaona bwana. Na hapa bwana kuna video ambayo imeweza kupostiwa, alafu Shakibu anavyoonekana akiwa anakula na nini chakula ambacho kimeandaliwa na ZARI the Boss Lady. Huyu akaja akasema sidhani kama huu ni mkono wa ZARI the Boss Lady, itakuwa wageni ndo wamepika au kamuita jirani, basi bwana anajilamba kweli kweli. Kwamba bwana anajilamba mno. Huyu akaja akasema jaribu hata siku moja kuongelea vizuri basi kuhusu ZARI the Boss Lady ili upate amani ya moyo, maana unatoka kwenye udaku unazama kwenye chuki. Akaja akasema kabisa, anasema autue huo mzigo alionao wa chuki kwa ZARI the Boss Lady, kwa sababu kwamba ZARI bila kutajwa watu hawalali na atawakomesha mno. Huo ni mkono wa ZARI the Boss Lady kwenye kupishi. Akaja akasema kwamba olemwa si kiganda. Akaja akasema mkono wa ZARI the Boss Lady huo, kwa sababu kwamba ZARI pishi kubwa analolijua ni pilau na hapo kuna pilau. Akaja akasema mwe ZARI ni mpishi bwana. Huyu akaja akasema naye Benange. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu, tunaweza tukawa marafiki hakuna. Okay, hapa naona matangazo kwa sababu kwamba huo ni mkono wa ZARI, hakuna ubishi. Huyu akaja akasema ZARI ni fundi jikoni kinyama, huonage hata akija Tanzania jinsi ambavyo waga anapika. Unaona bwana. So hizo ni comment za watu, tuangalie jamani hapo video.
Tula Kiwarabu Shakibu.
Kino sina Kiwarabu.
Kino Kiganda. Otudde Kiganda.
Nkaali kulya ku piyayi omuntu afumbye amaido amasoga.
Go.
Tula Kiwarabu Shakibu.
Kino sina Kiwarabu.
Kino Kiganda. Otudde Kiganda.
Nkaali kulya ku piyayi omuntu afumbye amaido amasoga.
Go. All right, all right. All right, all right. All right, all right. Really? Seriously?
Good luck.
Hi, Miss Chef. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Good girl.
Can you help?
Of course. Master classes. Your vegetables are burning.
Yeah, here.
Thank you.
The second one.
No. Your vegetables are burning now. The vegetables are burning, Mama. Come on now. Let's check it out.
Oh.
Just a bit of olive oil. Yeah, I should add some oil.
Burning.
I know. Just a little bit. Where's the olive oil?
Good girl.
Can you help?
Of course. Master classes. Your vegetables are burning.
Yeah, here.
Thank you.
The second one.
No. The vegetables are burning now. The vegetables are burning, Mama. Come on now. Let's check it out. Just a bit of olive oil. Yeah, I should add some oil.
Burning.
I know. Just a little bit. Where's the olive oil?
Yesterday we came down at 2 in the morning. This guy had 4 slices of bread, 3 packets of noodles onto the bread, and 3 eggs. Yesterday we came down at 2 in the morning. This guy had 4 slices of bread, 3 packets of noodles onto the bread, and 3 eggs. Yesterday we came down at 2 in the morning. This guy had 4 slices of bread, 3 packets.
Tula Kiwarabu Shakibu.
Kino sina Kiwarabu.
Kino Kiganda. Otudde Kiganda.
Nkaali kulya ku aye omuntu afumbye amaido. Amaido amasoga.
Gawo.
Tula Kiwarabu Shakibu.
Kino sina Kiwarabu.
Kino Kiganda. Otudde Kiganda.
Nkaali kulya ku aye omuntu afumbye amaido. Amaido amasoga.
Gawo.
Noodles onto the bread.
Tula Kiwarabu Shakibu.
Kino sina Kiwarabu.
Kino Kiganda. Otudde Kiganda.
Nkaali kulya ku aye omuntu afumbye amaido. Amaido amasoga.
Gawo.